Yaani mimi matokeo nimepokea vizuri. Lengo ilikuwa ni kumfundisha ngumi kwamba ngumi zinachezwaje na kwamba ngumi haziko mtaani, ngumi zipo. Watu ngumi tunaziweza. Kwa hiyo lengo kwamba kumfundisha, ndio maana nikataka kumaliza naye kwamba nimuonyeshe ngumi inapigwa hivi, inanyoshwa hivi na inaenda hivi. Ndio lengo kubwa. Mtu wa mwisho, mwamuzi wa mwisho ni refari na jaji siku zote. Alafu kama hajakubaliana na matokeo akate rufaa. Mbili, hajakubaliana na matokeo itarushwa YouTube, angalie makosa yake, amekosea wapi. Sasa mimi nilikuwa namchezesha, nacheza anavyotaka, nampiga, namchekea, nampiga, namjaza upepo, ana panic, mimi napiga. Kama utakumbuka jana Asha Ngedere alisema yeye mkongwe kwenye ngumi, kama utakumbuka vizuri. Sasa nataka mwisho kama yeye mkongwe, mimi ni chipukizi. Sasa anitafutia ambaye ni mkubwa. Basi mimi niwaambie watazamaji, niwaambie mashabiki zangu, wangojee usiku wa mabingwa ambao anacheza na Malawi Ruth Chisale. Huyo ni mzuri, ameshinda mara 12, hajapigwa wala hajapoteza. Nacheza naye mimi mwezi wa 12. Labda watamuona huyo ndio sio kibonde. Changamoto ya leo, mimi niseme changamoto sijaiona. Sababu changamoto ni za kila siku. Kwa leo changamoto mimi sijaiona. Kwamba Ngedere huwa habadiliki. Yaani mchezo wake ni ule huwa habadiliki. Kwa hiyo ukimbadilisha kidogo tu, je, umempoteza. Tena kipigo kizuri, sio cha Asha. Asha mimi, yaani Asha nimetoka naye mbali. Kuna kipigo ambacho kipo, ilikuwa sio size yake. Hii kadandia tiani kwa mbele. Alikuwa kwenye kipigo chake ameshaandaliwa, amepenya, amekimbia, amekataa.
Matokeo nimepokea vizuri. Sema kwa sababu unajua kama nini? Hata juzi niliongea. Serikali yetu. Tuenda serikali yetu. Sawa? Nani mwenyewe anajua kazi yake. Wewe na yenyewe unafanyaje? Lakini inawezekana kila siku tukamaliza, alafu akachukua yeye kila siku, inawezekana. Bora nilikuwa nimekuwa nimeshindwa raundi ya tatu ya nne ingekuwa at least. Lakini tio tumaliza ngumi pamoja, lakini baadaye anakuja kupewa ndio ujue serikali yetu. Sometimes tumeongea hata juzi serikali yetu.
Kama kawaida, hili ni pambano la ubingwa, wanagombania mkanda wa taifa.
Tumefanya tufanyaje zidi kutulinda. Lakini cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili namshukuru promota wangu.
Upo hapo, mtauona.
Wote promota zangu, nashukuru TV, nashukuru wote. Yaani hivyo. Sasa nimemaliza salama, nimeenda salama. Hajanizidi. Kwa sababu hajanipiga knockout mimi. Si unaelewa eh? Sababu mara kwa tunacheza Morogoro raundi 4. Wanajama amebeba hivyo hivyo. Leo safari hii ni mimi mwenyewe bondia. Nikasema ngozeni hizi ziwe hizi 6. Kama nitapigwa knockout, sawa mimi nitakubali. Lakini tunamaliza kila siku, kwa nini unampa yeye matokeo kila siku? Hamna, nikwambia kitu. Mimi nilikuwa namvizia yeye kwa ngumi moja. Na yeye anivizia mimi kwa ngumi moja. Mimi namvizia na right, na yeye anivizia na right. Kwa nini nakutana jabu kwa jabu, akipiga right na mimi napiga right. Akipiga right mimi nanikosa. Akipiga bahati mbaya amenipata. Sawa, ndio maana wakamwambiaje piga chini. Sawa eh? Lakini katika ngumi za juu mimi sijaziona safari hii. Sijajifunza kitu chochote. Yaani hamna nilichojifunza mimi. Labda tu ningemuonea kusema ningejifunza labda na mimi bali ningeenda jeshi at least. Lakini kwa ngumi mimi sijamuona, sijapata ngumi zake. Ah, hajanogea ngumi zake. Za kawaida.